Leo Touchline inakusogezea listi ya maajabu 10 yaliyotokea katika mchezo wa mpira wa miguu. Unamfahamu mwanasoka aliyekuwa na vidole 12 katika miguu yake? Yaani mguu mmoja ulikuwa na vidole sita na mguu mwingine una vidole sita, na mwanamichezo huyu alipata umaarufu mkubwa zaidi duniani. Huyu si mwingine ni mwanasoka mkongwe wa Brazili, Pele. Alijipatia jina hilo la utani lenye maana katika lugha ya Kibrazili na Kireno, yaani miguu sita, six feet, kutokana na kuwa na vidole sita katika kila mguu, na jina lake halisi ni Edson Arantes do Nascimento, na huyu ndiye mchezaji ambaye alikuwa na vidole 12 katika miguu yake. Katika kombe la dunia la mwaka 1950 India iliingia katika fainali ya mchezo huo, na katika kombe hilo timu ya soka ya India ilitaka kucheza peku. Shirikisho la soka ulimwenguni FIFA lilipinga uamuzi huo na timu hiyo ikasusia mashindano hayo, eti kisa imezuiwa kucheza peku. Mnamo mwaka 1998 radi iliua wachezaji 11 wa timu moja na kuacha wachezaji wa timu pinzani wakati wa mchezo nchini DRC. Ama kweli uchawi unadunda dunda uwanjani. Tukio hili liliathiri watazamaji wapatao 30, wengine walipata mfadhaiko wa akili na wengine waliacha kabisa kufuatilia masuala ya soka.